Eugene Wamalwa kimetishia kujiondoa kwenye muungano wa upinzani iwapo chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua cha DCP hakitamwondoa mgombea wake Edgar Busiega kutoka kinyang'anyiro hicho. Viongozi wa chama hicho wakiongozwa na Eugene Wamalwa na seneta wa UDA Kakamega Daktari Boni Khalwale wameonya kuwa DAP Kenya ndiyo sauti ya Mulembe na hivyo basi yafaa kuheshimiwa. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya kupewa idhini na tume ya uchaguzi nchini IEBC kumsimamisha mgombea wake Seth Panyako, chama cha DAP Kenya kiliangazia makali yake kwa chama tanzu cha upinzani cha DCP, huku vigogo wa DAP Kenya wakiongozwa na Eugene Wamalwa wakimtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumwondoa mgombea wake Edgar Busiega, la sivyo DAP Kenya itajiondoa kwenye muungano wa upinzani.
Tunatoa onyo kali tukiwa hapa Malava kufikia saa 7, saa 8 mchana huu, kama huyo candidate wako utamleta kwa IEBC, sisi tunaenda kutoa uhusiano na wewe na tubakie peke yetu.
Kila wiki wanamwaga pesa hapa, eti wanunue kura zenu, wanunue kiti hiki. Sisi twasema kura hii ni ya kurudisha heshima ya Mluhya. Hii kura ya Malava, history repeats itself. Mnaona hawa wanaume wachache wako hapa, hata Ruto alete serikali yote hapa Malava, tutawapiga wapi?
Chini. Yaani ukipea hao watu kura inamaanisha unakubali hiyo mambo yao ya kupunguza pesa ya watoto wa high school na watoto wa primary na waendelee kuibia sisi. Mtakubali hiyo? Atisha ulipe mwaka mzima ndio upate matibabu.
Tangu kutangaza wagombea wao Panyako na Busiega, DAP Kenya na DCP kupitia naibu kiongozi Cleophas Malala wamekuwa wakirushiana cheche za maneno kuhusu nani mwenye kuika eneo la magharibi, hasa kaunti ya Kakamega.
Mnatudharau mpaka kwa bedroom yetu. Sasa mtofautishe chama ya Waluhya na chama ya Wabukusu. And if you are serious, mtuonyeshe mtu hata mmoja wa DAP wa kutoka Kakamega. So we want to ask our brothers in DAP, tafadhali drop your aspirations. If you are genuine about a united opposition, mkuje msupport candidate wa DCP ambaye ni Edgar Busiega.
Hatua ya DAP Kenya ni mtihani mgumu kwa upinzani ambao tayari unakabiliana na kitendawili cha aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kuhamia chama cha Jubilee ambacho kimesababisha ubabe wa kisiasa kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Gachagua.
Hereby certify Seth Ambusini Panyako.
Seneta wa UDA Boni Khalwale naye akiruka chama chake cha UDA na kumuunga mkono Panyako, huku akimtaka mgombea wa UDA David Ndakwa kujiondoa.
Mimi na Mheshimiwa Eugene na wenzetu tuko na kura ya Wakabras ya huyu Seth Ambusini Panyako. Ndakwa, it is not too late. Usiharibu kiti yako ya MCA, rudi kwa ofisi.
Uchaguzi wa Malava.